Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kuwa Tehran inachunguza ombi la mazungumzo kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump, hatua inayoweza kufungua mlango wa diplomasia katikati ya mvutano unaoendelea. Akizungumza na waandishi wa habari Jumatatu hii akiwa nchini Urusi, Araghchi alidai kuwa ombi hilo linaonyesha kushindwa kwa Marekani kufanikisha malengo yake katika mgogoro wake na Iran. "Marekani haijafanikiwa kufikia malengo yake," alisema, akidokeza kuwa hali hiyo ndio imemlazimu Trump kutafuta mazungumzo. Katika mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin jijini St Petersburg, Araghchi alisisitiza uimara wa Iran licha ya vita vinavyohusisha Marekani na Israel. Kwa mujibu wa televisheni ya serikali ya Urusi, alielezea Jamhuri ya Kiislamu kuwa ni thabiti na imara, akiongeza kuwa dunia sasa imeanza kutambua kile alichokiita nguvu halisi ya Iran. Aidha, alizungumzia uhusiano unaozidi kuimarika kati ya Tehran na Moscow, akisema Urusi imekuwa ikisimamia Iran wakati wote wa mgogoro huo na kwamba nchi hizo mbili zitaendelea kuimarisha ushirikiano wao wa kimkakati. Wakati huo huo, ikulu wa Marekani imethibitisha kuwa pendekezo jipya kutoka Iran kuhusu namna ya kumaliza mgogoro huo linaendelea kujadiliwa. Msemaji wa ikulu Karoline Leavitt aliwaambia waandishi wa habari kuwa Rais Trump tayari amelijadili suala hilo na washauri wake juu ya usalama wa taifa. "Mkutano unaweza kuwa bado unaendelea au umeisha, lakini pendekezo hilo lilikuwa linajadiliwa," alisema Leavitt, akisisitiza kuwa misimamo mikuu ya Trump kuhusu Iran iko wazi na haijabadilika. Kuhusu taarifa kuwa Iran imependekeza kufunguliwa tena kwa mlango wa Hormuz kwa kubadilishana na kuondolewa kwa mzingiro wa Marekani, Leavitt alipunguza uzito wa wazo hilo akisema bado ni mjadala tu na sio lazima liwe linazingatiwa kama suluhisho rasmi kwa sasa.